Idara ya Shule ya Sabato na Huduma Binafsi Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imeendesha semina ya shule ya Sabato kwa siku 4 katika kanisa la Misufini mjini Morogoro. Semina hiyo ilihudhuriwa na wachungaji, wazee wa makanisa na wakurugenzi wa idara ya shule ya Sabato kutoka majimbo matatu ya Seki, ECT na CTF. Tupate taarifa zaidi.
Wanasema kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo niombe tu kwamba yale tuliyojifunza basi tukaweze kuyatumia ili kuboresha shule zetu za Sabato. Niwaambia kwamba mwanzoni tulipokuwa tunafungua na kama wakufunzi wetu walivyokuwa wanatueleza kwamba kwa kweli shule ya Sabato zingine ukienda hata ukionja haina ladha. Yaani ukionja hivi haina nini? Haina ladha kabisa. Kama ni chumvi haijawekewa, iko tu hivi hivi. Sasa mwisho unachoka. Unaona kipindi mbona kirefu sana. Na ndio maana wakati mwingine nashawishi watu wachelewe ili waje kwa huduma kuu. Kwa sababu kwanza kwenye shule ya Sabato hii wakija wanalaumiwa na virungu vingi vingi, lakini tunapotoka hapa nadhani kwamba mambo hayo sasa tutakuwa tumeyaacha.
Ninawashukuru wajumbe wote ambao mmefika katika semina hii. Bwana apate kuwabariki sana. Tunaamini ya kwamba yale yote ambayo mmeyapokea mnakwenda kuyatendea kazi. Kama mwenyekiti wetu alivyosema, nina hakika ya kwamba mnakwenda kuyachukulia kwa umakini wake wote. Na kwa sababu hiyo tuwatakie safari njema, neema ya Yesu iwe pamoja nanyi katika utendaji wa kazi, katika majukumu yote ambayo tumewakabidhi na dhamana mnayoibeba kwa ajili ya kanisa, kulifundisha na kulihekimisha kanisa kwa njia ya semina hizi ambazo mmezipata. Bwana apate kubariki sana.
Kimsingi mikutano hii ni mikutano mizuri ambayo inalifanya kanisa liamke katika utendaji kazi, hasa katika vikosi vyetu vile vya watu 6 hadi 8. Makanisa yamekuwa yanatengeneza vile vikosi, inakuwa kama vile kanisa. Yaani mwalimu anapopewa kikosi anakuwa ni mhubiri, maana ni kikosi kikubwa. Lakini kwa semina hizi zimetusaidia kuelewa nini ambacho cha kwenda kufanya kwa ajili ya kusaidia makanisa yetu. Ushauri tu pia ambao ninautoa kwa kanisa na waandaaji wa hizi semina ni kwamba inapaswa hizi semina ziwe zinaandaliwa mara kwa mara kuwakumbusha watu nini cha kufanya na namna jinsi ya kufanya kanisa liweze kuwajibika lote kwa pamoja kufanya kazi.
Nashukuru Mungu nimepata semina ya shule ya Sabato. Hakika kuna mema na mengi nimeyapata, na ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria, lakini yote nimeyapata, hakika naenda kuyafanyia kazi. Na wasii wale wote ambao tumeyapata tuweze kwenda makanisani kwetu na kuhakikisha shule ya Sabato inawavuta watu kuelekea kwa Kristo. Wale wote wametuhudumia, Mungu aweze kuwabariki.